Mafarisayo wanaleta mashtaka na Masadukayo wako pale, wanaleta mashtaka habari ya kula, habari ya utaratibu ya kunawa mikono, habari ya utaratibu ya Sabato na mambo mengine mbalimbali, wakiwa wameshika utaratibu ya dini yao, wakiwa wameshika utaratibu wa dhehebu lao. Inawezekana hata wewe umeshika utaratibu wa dini yako, umeshika utaratibu wa dhehebu lako, ukifikiri ya kwamba hiyo ndio ibada. Lakini nataka nikuambie leo hii, tambua ya kwamba ibada ni kubadilishwa ndani ya moyo, ibada ni kupokea lile kusudi la Mungu, ibada ni kutembea katika njia inayompendeza Mungu. Moyo wako ubadilishwe, utoke katika hali ya kibinadamu ya uovu, uingie katika hali ya uungu, huku ukiwa mwanadamu, ukiwa umetakasika, ukiwa umesafishwa. Ndipo Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 8, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ibada ni kuona moyo safi, moyo uliotakaswa, moyo uliojitenga na dhambi, moyo uliojitenga na kila uovu. Hiyo ndio ibada inayouliza Mungu. Ndio maana yule mwanamke alimwendea Yesu, alikuwa ni kahaba, akamwendea Yesu pale kisimani, akamwambia kwamba baba zetu walimwabudu Mungu katika mlima ule, na ninyi mnasema mahali patupasapo ni Yerusalemu. Yesu akamwambia, mnaabudu msichokijua. Je, huyu mwanamke anasema ameenda kumwabudu Mungu? Kwa nini Yesu anamwambia mnaabudu msichokijua? Kwa sababu alimulika moyo wa yule mwanamke, alibeba usiri ndani yake, alibeba uasherati ndani yake, alibeba wanaume wa watu, alafu bado anatoa utaratibu wa ibada. Yesu akamwambia never, sio hivyo, lazima ubadilishwe ndani yako, lazima moyo ubadilike, lazima moyo utahiriwe, utokane na maovu, maovu yatoke ndani yako. Hiyo ndio ibada ambayo Yesu anataka, kubadilishwa ndani yako, kuishi maisha ya mwanadamu matakatifu. Hiyo ndio ibada. Hiyo ndio ibada ambayo Yesu anauliza. Yule mwanamke anatoa sababu, anasema ya kwamba baba zetu waliabudu katika mlima huu.